Safari ya kuelekea huko tunakokwenda ina changamoto nyingi. Moja ya changamoto ni pamoja kama hii tulioipata. Sio rahisi kufanikiwa. Lazima kuna vitu njiani vinajaribu kuzuia usiende unakotaka kwenda. Ni kama hii ya moto. Kuna watu leo wameunguza matranki yao, uongo kweli? Kuna watu wameunguza nguo zao, uongo kweli? Kuna watu wameunguza vitabu, uongo kweli? Lakini hiyo haituzuii kuendelea na safari yetu. Safari lazima iendelee. Safari lazima ifanye nini? Safari kwenda ya mafanikio lazima iendelee, hata kama kimetokea nini. Kwa mimi nimekuja hapa kuwapeni pole, na mimi kama mbunge wenu niko pamoja na nyinyi kwenye swala hili, niko pamoja na nyinyi kabisa. Nitashirikiana na nyinyi kurejesha hali kwenye kawaida ili tuweze kwenda mbele pamoja.
Bahati Ndima, ni mwanafunzi wa hapa hapa Nyehunge Sekondari, nipo nasoma kidato cha sita combination ya HGL. Kwa kweli sisi ilikuwa tarehe 27 mwezi wa 9 tulikumbwa na janga la moto, moto ambao ulitokea mida ya saa 4 usiku kuelekea saa 5 tukiwa prepo. Ghafla tuliona moshi bwenini, kuenda tukakuta moto unawaka na milango ilikuwa imefungwa, tukaanza kufanya harakati za kuokoa. Tulivunja milango sababu wadomrido walikuwa mbali. Baada ya kuvunja pale tukaingia ndani tukaanza kutoa magodoro, na baadhi ya magodoro yaliungua kama 14. Na baadhi ya matranka ya wanafunzi wenzangu yaliungua. Tukaokoa baadhi ya vitu na vingine vikateketea. Baada ya hapo tukahamia madarasani kwa siku hiyo. Kwa usiku huo ilikuwa ni Jumanne, tulilala madarasani kwa kuweka godoro chini ya madarasa tukalala. Asubuhi kwa kucha Jumatano yake. Jumanne kwa kucha usiku wake tena Jumatano tulilala madarasani. Ile asubuhi tena Jumatano mida ya saa 4 hivi asubuhi kuelekea break time, shangaa tena moto unawaka tena huko ambako tumehamia, ambao tulikuwa tunalala tunaweka matranka magodoro, moto ukatokea tena kwa mara ya pili. Huo moto ndio ulikuja ukaathiri vitu vingi, magodoro mengi yaliungua, matranka mengi yaliungua na vitu vingi vilipotea, ikiwemo material kama vitabu na vingine vitu vingi ambavyo ni vya muhimu kwetu sisi wanafunzi. Tulijawa na hofu kubwa sana, amani shuleni ikaisha. Kafika kipindi hadi wanafunzi wakawa ni wanashtuana, sikia tu kama harufu ya moto hivyo wanakimbia, yani amani ikawa haipo. Kuanzia siku hiyo wanafunzi wote walikataa hata kuingia madarasani, na maana masomo yani kuacha hata kujisomea kwa sababu ya hofu, amani hamna shuleni ikakosekana. Kwa ikawa ndio hivyo. Tunashukuru kama siku ya leo Mheshimiwa mbunge ameguswa kuja kusaidia sisi kama wanafunzi wake na watoto wake. Kwa tunashukuru sana kwa hilo.
Jumla ya wanafunzi 147 waliunguliwa na matrank pamoja na magodoro yao, nguo zao na vitabu vyao pamoja na samani mbalimbali ziliungua. Sasa jumla ya wanafunzi 147 ukichukua na wanafunzi 14 ambao walikuwa wameathiriwa na janga hili la moto, lilipelekea idadi ya wanafunzi 161 kuunguliwa na magodoro yao pamoja na trunk. Mshukuru Mheshimiwa Mbunge kwa msaada ambao ameutoa wa magodoro. Msaada huu nadhani ni miongoni mwa misaada ambayo tunahitaji kama shule, japo sio toshelezi, lakini naamini bado kuna misaada mingi inahitajika, ikiwemo ni misaada ya kuwasaidia wanafunzi katika mahitaji yao maalum, lakini pia katika ujenzi wa darasa ambalo limeathiriwa na moto.
Kama alivyosema mkuu wa shule kwamba mahitaji ya wanafunzi ambao walipatwa na uharibifu ni 161. Kwa hiyo leo hii ni kama mwanzo, na mheshimiwa mbunge bado anatafuta njia na watu mbalimbali anawasiliana nao, na si muda mrefu tutafika hapa tena kwa ajili ya ukabidhi magodoro mengine. Kwa hiyo kwa leo, tukio la leo ni ushirikiano wa Azania Benki ambao wamechangia magodoro haya, na thamani ya magodoro haya ni shilingi milioni 3. Mheshimiwa mbunge anachozidi kuwaomba wanafunzi, anawaomba sana tukio hili tujaribu kulidhibiti sisi wanafunzi. Tukiona viashiria vyovyote vya mtu anayetaka kuhujumu kitu kama hicho, basi tutoe taarifa mapema kwa viongozi wa shule ili isije kajitokeza tena.
Leo kwa utaratibu ambao nimeusema alianza kufanya, tunapokea magodoro kwa ajili ya wanafunzi wetu ambao walipata shida kubwa baada ya kuunguliwa. Lakini magodoro haya yatasaidia, najua Bado kupona kisaikolojia itachukua muda, lakini hata hii naye inasaidia kwa sehemu fulani kuponyesha wanafunzi hao ambao walikuwa wamepata matatizo. Mheshimiwa Katibu wa Mbunge, tuanze kufikiria kupata zimamoto. Tuanze kufikiria kupata gari la zimamoto ambalo matukio kama haya yakitokea basi gharama isiwe gharama kubwa. Huenda kama tungekuwa na gari la zimamoto hapa tungeokoa baadhi ya vitu ambavyo leo tumepoteza. Kwa hiyo si vibaya kupitia mwaliko wako huu katibu wa mbunge, tupeleke na sisi ombi letu kupitia kwenye kata kwamba sasa mji wetu unahitaji kupata vifaa vya zimamoto. Tuanze kulifanyia utaratibu hili jambo, kwa sababu kwa kweli mambo haya yanatokea sasa hivi na ni muhimu kuanza kufikiria jinsi ya kuyadhibiti.
Jina langu ni Delisia Faustini, ni ofisa katika benki ya Azania. Kwa kushirikiana na mbunge wa Buchosa, sisi kama Azania Benki tumeguswa kwa hili janga la moto lililotokea katika hii shule ya Nyehunge. Hivyo basi tumefika leo kwa ajili ya kutoa mkono wetu wa pole. Tumeleta magodoro 70 kwa ajili ya kusaidia wanafunzi kupata malazi ili waweze kuendelea na masomo yao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.